MIZOZO app iko Play Store. Hebu i-download, hebu ipakue, iweke kwenye simu yako upate mizozo ya uhakika duniani. Fungua Play Store. Vizuri sana. Hapo kwenye search bar hapo unapaona hapo panapocheza cheza, andika neno mizozo. Ukishaandika neno mizozo, kuna bwana mizozo mmoja tu Play Store. Hebu mtafute. Vizuri sana. Very good. Unaona utapata MIZOZO app. MIZOZO app imetengenezwa na bwana Mizozo. Hebu ibonyeze. Ikishafunguka hebu install, iweke kwenye simu yako upate mizozo ya uhakika, upate mizozo. Ni Urusi ndani ya Umoja wa Mataifa. Urusi inaiunga mkono Palestina kupata wanachama katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Hatima ya maombi haya itakuwa kipimo cha ubinadamu na ustaarabu wa ulimwengu wa kisasa. Si maneno yangu, ni maneno ya Dmitry Polyanskiy. Dmitry Polyanskiy alisema hayo katika mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Huyu ni naibu mwakilishi mkuu wa kwanza wa Urusi katika Umoja wa Mataifa. Anaitwa Dmitry Polyanskiy Valeri. Moscow inatoa wito kwa nchi zote duniani kuunga mkono ombi la Palestina la kuwa mwanachama wa kudumu wa Umoja wa Mataifa, alisema naibu mjumbe wa kwanza wa Urusi katika Umoja wa Mataifa Dmitry Polyanskiy. Urusi inaunga mkono kikamilifu mpango wa upande wa Palestina wa kurejesha maombi yake ya uwanachama kamili wa Palestina katika Umoja wa Mataifa. Hatima ya maombi haya itakuwa kipimo cha ubinadamu na ustaarabu wa dunia ya kisasa, alisema katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Akiwa kwenye mkutano alisema, tunawaomba wanachama wote wa jumuiya ya kimataifa kuunga mkono ombi la Palestina la kuwa mwanachama wa Umoja wa Mataifa, alisema Dmitry Polyanskiy. Palestina sasa ni mwangalizi wa kudumu tu wa Umoja wa Mataifa. Mwaka 2011 Palestina ilituma maombi. Palestina tayari iliomba wanachama wa kudumu wa Umoja wa Mataifa, lakini baadaye iliamua kubaki mtazamaji wa kudumu kwa muda. Umoja wa Mataifa ilisema hapana. Umoja wa Mataifa iliamua kwamba Palestina aendelee kuwa mwangalizi tu, aendelee kuwa mtazamaji tu katika umoja huo kwa muda. Ni mnamo Aprili. Mnamo Aprili, Palestina ilituma barua kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na ombi la kuanza tena kuzingatia ombi lake la kujiunga na UN kama mwanachama wa kudumu. Nchi zilizo na hadhi hii zinaweza kuhudhuria mikutano mingi na kufikia karibu hati zote muhimu, lakini hazina haki ya kupiga kura. Kando na Palestina ni Vatican. Vatican ndiyo yenye hadhi ya uangalizi wa kudumu katika Umoja wa Mataifa pia. Urusi inataka Palestina ipate uwanachama wa kudumu katika Umoja wa Mataifa. Bila shaka, baada ya kusema hivi, Urusi itakuwa na nia Palestina iwe taifa linalotambulika rasmi duniani. Tunajua kwamba kuna taifa linaitwa Palestina. Hiyo naijua mimi, hiyo unaijua wewe, hiyo anaijua rafiki yako na rafiki yake rafiki yako, lakini sio ulimwengu. Ulimwengu hautambui kama kuna taifa linaitwa Palestina. Hata ukiangalia katika ramani, Palestina imewekwa kama kimzunguko fulani hivi. Yaani ni kimzunguko ambacho muda wowote kinaweza kikamezwa na Israel. Kwani unabisha? Hilo liko wazi, kwani unabisha?
Hilo linafahamika, kwani unabisha? Israel imeendelea kunyakua ardhi za Wapalestina na dunia imekaa kimya. Ni juzi tu. Juzi juzi Israel imeendelea kunyakua ardhi za Palestina. Imejiongezea umiliki wa ardhi zile, ikachukua sehemu kubwa ya ardhi ya Palestina na kujimilikisha na kuzidi kuweka walowezi wa Kiyahudi ndani ya ardhi za Wapalestina. Ndivyo ilivyo na ndivyo hali inavyokuwa siku zote. Kila Israel inapoona kwamba kule watu wamekuwa wengi, kila Israeli inapoona kwamba walowezi wanazidi kuwa wengi kule katika ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu na kupachikwa jina la bandia la Israel, basi huwa wanasogea sehemu waliko wa Palestina. Wakishasogea pale, wananyakua ardhi, wanajiongezea na kuweka watu wao. Ndivyo ilivyo. Na sasa Urusi inasema kwamba hapana, imetosha. Hebu sasa Palestina itambulike rasmi katika Baraza Kuu la Usalama la Umoja wa Mataifa. Nchi zinakubaliwa kuwa wanachama wa Umoja wa Mataifa kwa uamuzi wa Baraza Kuu la umoja huo. Uamuzi huo unatolewa kwa pendekezo la Baraza la Usalama. Baraza la Usalama linakubali pendekezo ikiwa wanachama 9 kati ya 15 watapiga kura kuunga mkono ombi hilo. Ni wanachama 9 wanaotakiwa kati ya 15. Wakikubali ombi hilo, basi ombi linapitishwa. Hilo linafanyika ikiwa tu, hilo linafanyika ili mradi tu, hilo linafanyika pale ambapo hakuna hata mmoja wa wanachama wa kudumu katika umoja huo. Hilo linafanyika kipindi ambacho hakuna hata mmoja wa wanachama wa kudumu wa baraza hilo. Yaani, unaposema wanachama wa kudumu ni wale wanachama wenye kura za turufu, yaani sisi tunaita kura za veto. Unaongelea Uingereza, unaongelea China, unaongelea Urusi, unaongelea Marekani na Ufaransa. Kati ya nchi hizo tano panatakiwa pasitokee nchi hata moja ya kupiga kura ya hapana kwa ombi husika. Ikitokea nchi moja ikapiga kura ya hapana, basi ombi hilo halipiti. Ombi lazima likusanye theluthi mbili ya kura kwenye mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa. Hapa ndo kuna kazi kubwa kwa Palestina kujiunga na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Hapa ndo kuna kazi kubwa kwa Palestina kutambulika duniani kama taifa huru. Kazi ipo kwa Uingereza, kazi ipo kwa Marekani, kazi iko kwa Ufaransa. Hakuna off kwa Urusi, hakuna off kwa Uchina, kwa sababu Urusi ameshathibitisha wazi kwamba anataka Palestina ijiunge na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Bila shaka inataka pia itambulike kama taifa huru, lakini Marekani, lakini Uingereza, hawa Marekani na Uingereza ndo waanzilishi haswa wa taifa linaloitwa Israel. Hawawezi kukubali kirahisi, hawawezi kukubali, na ndio maana mambo mengi yanakwama, kwa sababu wako katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa wakisimamia pia maslahi ya Israel. Hatujamwongelea Mfaransa, yaani Marekani, Uingereza na Ufaransa wanaongea lugha moja. Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.